Mambo vipi mzee?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kesi imeisha?
Kesi gani?
Ah, familia wewe.
Hakuna kesi bwana, sisi. Yaani wewe nani uende ukamshtaki Harmonize? Yaani wewe nani ukamshtaki Harmonize? Wachanganyike timu nzima wale wanavyojiona wale. Hakuna kesi pale.
Alafu kwa nini jamaa alikuwa kwanza kukimbilia polisi wakati ile kesi inasikana kasino hakuna kesi kule?
Of course kiutaratibu kasino hakuna kesi. Na mimi nikiangalia kwa undani zaidi sioni kama huyu jamaa alichokuwa anakifanya ni mlengo wake ni kushtaki, mlengo wake ni kutrend tu. Unajua sasa hivi na wao upande wa pili wamegundua ili uweze kutrend basi lazima umchokoze Harmonize, lazima ukae unamuongelea Harmonize. Kwa hiyo sio wao, ni nyakati zinawalazimisha. Kwa unaweza ukaona kabisa sasa hivi hata wao wenyewe machawa wote wa Diamond hawawezi kukaa na kupoteza muda wao kuanza kumzungumzia Diamond kwa sababu Diamond amekuwa tena sio content. Hivi nafikiri wao hawajiulizi, wanajiuliza sababu hao machawa wote wanazungumza mwisho wa siku wapate riziki. Sasa riziki wanaipataje? Riziki hawaipati kwa mtu ambaye hatrend. Riziki wanaipata kwa mtu ambaye ana trend. Kwa sasa mtu ambaye ana trend ni Harmonize. Kwa hiyo lazima wakae wamzungumzie Harmonize.
Sasa hii kwa upande wenu wa Konde Gang, hamuoni kama brand inashuka? Achafui brand jamaa, kwa maana Harmonize na watu ambao wanamwamini.
Unajua hakuna uhalisia. Hakuna, yeye alisema kuna video, sijui kamera, sijui nini. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, unafikiri angekuwa na video au kungekuwa kuna kamera imechukua clip, isingesambaa hiyo clip? Mimi ninachokiona ni uzushi. Hakuna uhalisia katika hiki ambacho wanachokisema. Ni uzushi tu ambao ukiuangalia kwa mfano tu swali zuri tu, Harmonize kokote anakotembea anatembea na mabodyguard wake. Sasa how comes vurugu itokee afu mabodyguard wa Harmonize waruhusu Harmonize msanii wao apigane, arushiane ngumi na mtu, wao wakawa wameangalia? Hakuna kitu kama hicho. Mimi kitu ninachokiamini ni kwamba hawa yani Baba Levo wameamua kumtumia Harmonize kwa ajili ya kutrend, kwa sababu ukiangalia pia hivi karibuni Baba Levo amekuwa hafanyi vizuri. Kwanza ni mtu asiyejua kuongea, hilo ni la kwanza. Na la pili amekuwa hafanyi vizuri. Mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi, to be honest, Doto Magari anafanya vizuri, Mr Pimbi anafanya vizuri, lakini hao wamebaki tu kwamba ni watu ambao walitangulia kufanya hii kazi, lakini hawana kitu kipya ambacho wanaweza wakakifanya. Ubunifu umeisha na ni watu ambao hawawezi kuongea kwa details, kwa facts, kwa busara. Kwa hiyo nyakati zao zimeisha. Kwa hiyo kama nyakati zimeisha, anatafuta kitu ambacho kinaweza kumsaidia kuboost.
Ukiwa kama mtu wa karibu wa Harmonize, baada ya kutokea lisekeseke, najua ukiwa kama Team Konde huwezi kukaa kimya, lazima utafute ukweli ili utapozungumza uzungumze fact. Vipi katika ukweli wa ulivyompigia au ulivyofanya tafakari kuhusu hili swala, ukweli umekaaje kuhusiana na Harmonize kumvamia Baba Levo?
Research niliyoifanya ni kwamba uhalisia ambao anaozungumza Baba Levo sio kweli. Inawezekana wote walikuwa katika kasino pamoja, umeelewa? Na inawezekana walipishana labda kauli, umeelewa? Lakini sio eti Harmonize akaye atafute kumpiga sijui Baba Levo sijui, hakuna kitu kama hicho, umeelewa? Ni kero ngapi ambazo Harmonize anakutana nazo na hatujai kumsikia akipigana, iweje aje kupigana na Baba Levo? Alafu ukimwangalia Harmonize sio mshali, sio mtu wa vurugu kama ambavyo watu wanavyomfikiria. Kwa hiyo mimi nikiangalia hapo uhalisia hakuna. Hakuna, labda kulikuwa kuna wamepishana tu sehemu ndogo tu ambayo yeye Baba Levo ameiona kuichukulia advantage kusema kwamba ameshambuliwa. Kwa sababu end of the day watu jaona Harmonize akiripoti polisi, kwa sababu tumeona Baba Levo akiwa na Samas, hatujamuona Harmonize akiripoti polisi. Na kawaida ukishampa mtu Samas anatakiwa kuripoti polisi, umeelewa? Kwa hiyo hatujaona kitu kama hicho, na umesikia habari za kusema sijui mahakamani, story tu zote hizo.
Na uliona ile nini aliyofungwa Baba Levo shingoni?
Nimeiona ile, hata mimi nikiamua leo nifungwe nafungwa.
Kuna jamaa mmoja aliuliza mbona hiyo sehemu kama sio hospitali?
Ilivyokaa, umeona? Yaani amekaa maeneo ambayo sio ya kihospitali kabisa. Yaani to be honest, unaweza kukuta ni mtu tu amempigia simu, njoo nifunge hilo dude basi. Sasa hivyo vitu si vinauzwa, si vinalipiwa? Kwa hiyo upo uwezekano watu wamenunua, wamelipia, kimekuja kile kidude, Kaitwa mtu ambaye ana experience na mambo ya nursing, akafungwa fungwa pale, shughuli imeisha. Ya mazingira yale ukiangalia sio mazingira ya hospitali. Sababu hospitali huwezi ukafungwa ile dude ukiwa umekaa kwenye kiti. Haiwezekani. Baba Levo kafungwa ile dude akiwa amekaa kwenye kiti.
Haya, wewe ni mzee wa fakti, mzee wa kusimama kwenye ukweli. Tuassume sasa ili jambo limeenda ikaonekana sio kweli. Baba Levo alikuwa anatafuta trending kwa Harmonize. Usimame kama jaji. Baba Levo utamhukumu kesi gani?
Mimi to be honest, tukiendelea kumhukumu Baba Levo ama tukitoa hukumu yoyote kwa Baba Levo, tutakuwa tunamsaidia kile kitu ambacho yeye alikianza. Na ndio maana mimi kwa nafasi yangu nilimshauri Harmonize kwamba ni bora yeye akae kimya, asijibizane na Baba Levo wala asimjibu na asiongelee chochote juu ya hiki ambacho Baba Levo amekianzisha. So thanks God amenisikia na hajafanya hivyo, na hatuna sababu ya kumjibu wala hatuna sababu ya kutoa hukumu kwa Baba Levo. Baba Levo atapewa hukumu na mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri, mashabiki ambao wanampenda Harmonize, mashabiki ambao wanaipenda Bongo Flava yao ndio watakao mhukumu Baba Levo, sio Harmonize, sio mimi wala sio mtu yoyote. Wadau tu na mashabiki.
Okay, tukiongelea uhalisia wa maisha na heshima kwa viongozi, tumeona tumepata msiba mzito wa aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa. Katika mazingira ambayo watu hawakutarajia baada ya kifo chake, tumeona Baba Levo amekuja na tension kama hii. Hivi hii ilikuwa ni wakati sahihi wa Baba Levo kuexpose hii tension kwa mashabiki na watu mbalimbali ambao wanafuatilia peji za wasanii kama Harmonize, Baba Levo?
Umezungumza kitu kizuri sana. Unajua shule ni kitu kikubwa sana. Unaelewa? Na ukiachana na shule, kutembea. Kutembea ni kitu kizuri sana katika maisha yako. Yaani kuna mtu anaweza kanisikia afa akaniambia bana, we Baba Levo ina maana hajatembea. Baba Levo kaja kutembea uzeeni. Umeelewa? Kaja kutembea uzeeni. Katika yale maisha yake ya ujana hajatembea. Sababu Baba Levo ni almost miaka 40, 30 na kitu huko. Kwa hiyo amekuja kutembea uzeeni. Sasa kama amekuja kutembea uzeeni bado kuna kaushamba fulani hivi. Kwa sababu unajua ushamba wa kutembea huwa unatengenezwa na ule ujana wako na nini. Yaani damu ikiwa changa afu wewe unazurura afu ukiwa age bado ndogo, ile foolish age wewe ukiwa unatembea unatoka unaenda Burundi, unaenda Kongo. Sio nchi nyingi kubwa tu uende Marekani. Hizi nchi tu ndogo ndogo. Kuna kaushamba fulani hivi kanaondoka na unaondokana nako. Kwa hiyo Baba Levo tutamhukumu kwa vitu vingi sana. Kwanza shule, hata darasa 7 hakumaliza. Hilo la kwanza. La pili, hajawahi kutembea. Hata kama ni kutembea ametembea uzeeni. Kwa hiyo bado kuna shida ile ile. Sasa na mwanaume ambaye wakati wa ujana wake wa foolish age hakuwa anadate sana na wanawake tofauti tofauti. Aliconcentrate na kusoma na nini na vitu vingine, au alikuwa muoga. Sasa mtu huyo anapokuwa age ya utu uzima ndio ile foolish age yake inaingia sasa pale kwenye utu uzima. Ndio pale mnaanza kumuona huyu jamaa mbona mtu mzima afu vitu vyake vya kitoto. Hakufanya yale vile vitu ambavyo anastahili kuvifanya wakati wa foolish age yake, amekuja kuvifanya kwenye utu uzima. Ndicho ambacho kinamtokea Baba Levo. Tuna msiba mkubwa sana, ni pigo kubwa sana kwa taifa, pigo kubwa kwa serikali, lakini pia ni pigo kubwa sana kwa familia ya Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa hiyo kwa nyakati hizi zilikuwa si nyakati za kutafuta tension kwenye mitandao ya kijamii ama kutafuta tension kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ameleta mambo yake ya kitoto katika janga la jambo la msingi na janga la kitaifa. Watu tunaomboleza, watu tunalia, watu tuna majonzi, watu tuna simanzi. Tumeondokewa na moja ya viongozi ambao waliwahi kuhudumu katika nchi yetu vizuri kabisa, alafu leo mtu analeta stori zake za trending na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli hatukupendezwa. Na ukiangalia hivyo, pima busara, pima hekima. Wakati Baba Levo anatafuta trending, wakati sisi tukiwa tuna msiba, Harmonize alikuwa na show Mbagala na anatakiwa kuifanya ile show, lakini aliweza kuahirisha ile show. Ameingia hasara zaidi ya milioni 100 na kitu kwa ajili ya kuahirisha ile show, sababu haiwezekani tuna msiba wa taifa afu yeye afanye show. Yeah, so Harmonize ameweza kuahirisha show. Show ile yeye binafsi ameingia hasara ya almost milioni 100 na kitu. Lakini wale waandaji wa show na nini na kila kitu nao wameingia hasara kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Harmonize alivyokuwa yuko very humble, lakini pia ni smart kiasi gani kichwani kwake. Pesa sio kitu, utu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Baba Levo kama angekuwa na utu, basi hii trending yake angeiacha kwanza, swala la msiba huu wa mzee wetu ukapita, alafu akaja akafanya hivyo vitu vyake. Kwa hiyo ameleta vitu vya kijinga katika nyakati ambazo sio sahihi.
Sawa kabisa. Ulishawahi kuzungumza au kupata mawili matatu kutoka kwa H Baba?
Kuhusiana na
Hii ngoma ya I Made It ya Harmonize.
Mimi kwa kweli muda wa kuongea na H Baba sina. Mimi nikishagundua mtu akili yake ni finyu, huwa siwezi kupoteza muda wa kuanza kujadiliana naye. Sababu yeye H Baba hakuna siku amekaa hivi akasifia hiki Harmonize amefanya kizuri, hiki amefanya, hajawahi kusifia H Baba. Umeelewa?
Yeye ni kukosoa tu.
Yeye ni kukosoa tu maisha yake yote. Sasa wewe ni mtu gani? Yaani mtu hata kama ana mabaya basi anakosa zuri. Hakuna mtu wa namna hiyo ambaye yeye ana mabaya. Mbona sisi tunamkandia Diamond kila siku? Lakini kuna muda tunamsifia kwa kitu fulani amekifanya, hiki amekifanya kizuri, hiki amekifanya kizuri. Tuna muda tunamsifia, tunampa heko zake. So kila muda unaponda. Sasa H Baba ukimsikiliza muda wote yeye anamkandia Harmonize. Huyu Harmonize ndo amemtoa mavumbini kumleta hapa mjini. Alikuwa ashakuwa dalali wa manyumba huko ya kupangisha vyumba 30,000 40,000. Maisha mabovu. Kaletwa mjini hapa na Harmonize afu analeta mambo ya Kiswahili Kiswahili. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kupoteza muda kumuuliza H Baba. Siwezi. Wapo watu wa kuwauliza. Lakini bora nende nikamuulize H Baba nani Juma Lokole, nikamuulize huyo huyo Baba Levo, nikamuulize Shui Dida, nikamuulize bora nikamuulize Isa Azam, lakini sio H Baba.
Kwa sababu nimeona comment ya H Baba kwenye page moja ya udaku akiwa anasema Bwana Harmonize ile ngoma yake ya I Made It ana hofu ya kutoa video kwa sababu inasemekana ile video ni kama harusi, yani video yake ni kama harusi. Kwa hiyo anasema ni bora asitoe, otherwise watu wamchangie, wamfanyie donation akashuti chupa nyingine kali. Lakini kuna shabiki mmoja akasema hiyo video mbona kali na imeshutiwa nje ya nchi na vipande, baadhi ya vipande hapa Bongo. Hili lina ukweli gani katika hili swala la video kwamba inafanana na harusi?
Kwanza nikianzia hapo kwenye swala la kuchangiwa. Kati ya Harmonize na H Baba nani anapaswa kuchangiwa? Yaani ukichunguza tu hapo nani anastahili kuchangiwa. Lakini Harmonize huyu ndo anatoa chupa kila siku. 2023 Harmonize amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki. Video yake imechukua tuzo ya video bora Afrika Mashariki. Si umeelewa? Africa Entertainment Awards Marekani huko imechukua tuzo mbele ya Diamond, mbele ya Rayvanny, mbele ya Alikiba, mbele ya Marioo. Hao ndo watu tunasema wanatenga bajeti kubwa sana kwenye video zao. Sasa kama Harmonize amechukua tuzo ya best video mbele ya hawa wasanii wote, alafu anakuja Dudumila mmoja tu kichwa maji kichwani, anakuambia eti Harmonize ameshuti video ya harusi. Harmonize anashuti video ya harusi? Yaani Harmonize ashindwa kushuti video? Yaani achilia mbali Harmonize tu. Wale mameneja zake tu wana hela hatari. Sasa huyu anazungumza. Unajua H Baba kuna wakati mwingine unajua tunazungumza, tunaongea, kuna muda tunaweka chumvi, tunaweka sukari, lakini tusipitilize kuzungumza uongo ukapitiliza. Yaani Harmonize afikia hatua ya kuchangiwa kufanya video. Kama yeye H Baba hajafikia hatua ya kuchangiwa, yeye Harmonize anachangiwa vipi?
Alafu tumeona nani list ya wasanii ambao wana yupo nyingi
Ameingia kwenye category nyingi kuliko msanii yoyote. Hii hapa. Hii hapa. Uzuri wa bahati natunza sana kumbukumbu. Harmonize ndio msanii pekee ambaye ameingia kwenye kategori nyingi kuliko msanii yoyote. Watanzania wanaowania tuzo za Africa Entertainment Awards USA 2024, Harmonize 10, Diamond Platnumz 8, Rayvanny 8, Alikiba 8, Zuchu 6, Mbosso 5, Darasa 5, Jux 5, Jinako 4, D-Voice 4, Platform 4, Nandy 4, Marioo 4, Siena 4, Fina 3, Siena 3, Fina 3.
10.
Harmonize ndio msanii pekee aliyeingia kwenye kategori nyingi. Ameingia kwenye kategori 10. Anayefuatia ni Diamond pamoja na Rayvanny, wameingia kwenye kategori 8. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapo tu Harmonize bado anawaburuza. Na ataendelea kuwaburuza.
Hapo hapo mna ngapi mpaka sasa hivi?
Hizi tuzo hapa nikiziangalia Make muda ule Harmonize aliingia kwenye category 6 mwaka jana 2023, akaondoka na tuzo hizi tatu. Kwa kama ameingia kwenye category.